Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Leo nadondokea katika mkoa wa Katavi. Mkoa wa Katavi una ukubwa wa kilomita za mraba 47,527 na ulitangazwa rasmi tarehe 1 Machi 2012 kwa uamuzi wa serikali wa kuanzisha mikoa minne mipya ambayo ni Katavi, Njombe, Simiyu na Geita kwa lengo la kusogeza huduma za kiutawala, kiuchumi kwa wananchi wake. Na ulizinduliwa rasmi tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2012 na Mheshimiwa Gharib Bilali, makamu wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mkoa huu wa Katavi una jumla ya wakazi milioni 564,604. Kati ya hao wanawake ni milioni 289,817 na wanaume ni milioni 274,787. Wastani wa kaya moja ni watu 6 na uwiano wa kijinsia ni asilimia 98. Aidha, ongezeko la idadi ya watu ni asilimia 3.2 kwa mwaka. Mwaka 2016 mkoa wa Katavi unakadiriwa kuwa na jumla ya watu milioni 649,837, wanawake wakiwa ni milioni 327,934 na wanaume ni milioni 321,903. Katika idadi hiyo, kundi la nguvu kazi ambao ni watu wenye umri wa miaka kati ya 15 na 64 wako milioni 297,248. Mkoa upo katika wastani wa mita 1000 hadi 2500 kutoka usawa wa bahari. Hali joto kati ya nyuzi 13 na nyuzi 16 miezi ya Juni na Julai, na nyuzi 26 hadi 30 miezi ya Septemba hadi Novemba. Kwa wastani hupata mvua kati ya milimita 700 hadi milimita 1300 zinazonyesha kati ya Novemba na Aprili. Mkoa umegawanyika katika kanda nne za hali ya hewa ambazo ni ukanda wa bonde la Ziwa Rukwa, Nyasa, uoto wa miamba ya Katumba, Inyonga, miinuko ya Mwese na mwambao wa Ziwa Tanganyika. Hiyo ndiyo historia fupi ya mkoa huu mpya wa Katavi. Lakini pia kuna stendi mpya ambayo stendi hii ndio stendi ya mkoa. Ni stendi ambayo inaonekana imetengenezwa vizuri sana. Pia kuna baadhi ya viongozi ambao tumeweza kuzungumza nao, akiwepo mkurugenzi wa mkoa wa Katavi pamoja na mkuu wa wilaya ya Katavi, ambao wameelezea kwa ufupi ni jinsi gani wananchi wananufaika na stendi hii. Langu jina mimi ni Hudi Hudi. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment pia.
Mimi naitwa Michael Francis Nzyungu, ni mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda na ndio hasa msimamizi wa hii stendi unayoiona hapa. Na tumeikamilisha kujenga mwaka 2018 na tukazindua Desemba sisi, lakini mheshimiwa akaja kuizindua rasmi tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2019. Ndipo alipoizindua hii stendi. Tulikuwa tunaitumia, lakini alipokuja ndipo akaizindua hii stendi yetu. Mradi wetu huu umetumia shilingi bilioni 5.3. Katika hizo bilioni 5.3 gharama zote zinaingizwa humo. Kuna gharama za usanifu kama milioni 52, lakini kuna gharama za mhandisi mshauri kama milioni 329, kuna gharama za contractor aliyejenga bilioni 4.1, lakini kuna vibanda unavyoona tumezungusha vibanda hivi. Hivi vibanda vipo 80 ambavyo ni kwa ajili ya watu wenye maduka Tumetumia kama milioni 650, lakini mwishoni hapa tumeweka maji, tumeweka CCTV kamera, tumeboresha umeme kama milioni 32. Kwa hiyo jumla tunatumia kama bilioni 5.3. Na stendi hii sasa hivi imekamilika, ina kila kitu. Uwezo wa stendi yetu ni kubeba mabasi 68. Upo upande wa kaskazini huu ambao tupo unabeba mabasi ya nje ya mkoa 34, na upande wa kusini ambao ni mabasi ya ndani ya mkoa 34. Kwa jumla mabasi 68. Hayajai yote 68 kwa siku moja. Ya mkoani inategemea na kipindi. Kipindi cha kiangazi mabasi yanakuwa mengi, maximum yanafika 32, lakini upande wa mabasi ya ndani ya mkoa ni mengi yenyewe tunafikisha 34 na wakati fulani yanapungua mpaka 30. Stendi hii kwanza imeongeza ajira. Ukiangalia humu ndani ya stendi tuna wamachinga wapo upande ule wako 34 tuliwaingiza humu ndani. Lakini upande wa nyuma yako wako mama wanaouza ndizi na ukiona kuna meza kule, lakini humu kuna watu wa matololi wako wengi. Kwa hiyo humu kwanza tumeongeza ajira. Lakini kuzunguka vibanda vyote hivi, hata ukiangalia kule nyuma kuna watu wanafanya biashara za bodaboda, alafu wanafanya biashara za taksi, wapo kule nje wanafanya hizo biashara. Lakini stendi yenyewe imeajiri watu wengi ambao wako manispaa. Ukiangalia tuna walinzi karibu 20, lakini tuna wafanyakazi wanaofanya kazi humu. Vyoo vyetu vyote hivi vina watu wanaofanya kazi, tunapata fedha. Halmashauri yenyewe ina hela inayokusanya hapa kwa siku ni takriban milioni 1. Kwa hiyo kwa mwezi tunapata milioni 30, ambayo bajeti yetu ya mwaka ni takriban milioni 360. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana. Tunaishukuru sana hii serikali, imetuongezea kipato kikubwa sana.
Kwa kweli Mpanda sasa hivi ni tofauti na Mpanda ya miaka hiyo. Naweza kusema hata Mpanda ya miaka miwili iliyopita ni tofauti na Mpanda sasa hivi. Kwa sisi kama wana Mpanda tunao kila aina ya sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ametuletea stendi yenye gharama kubwa ambayo imechangamsha sana mji wetu wa Mpanda. Kwa kweli sasa hivi nawaambia vijana na hata watu wazima ambao wameenda kuwekeza katika mikoa mingine, nawaambia warudi Mpanda. Mpanda kumenoga. Ziko fursa nyingi ambazo zimefunguka katika wilaya yetu ya Mpanda. Warudi kuwekeza katika wilaya yetu ya Mpanda.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jada Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.